Msikilizaji wa Radio Mbiu masafa ya 104.9 FM, sauti ya faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Faustine Kamugisha. Tarehe 27 Machi, wazo letu la leo, unapokumbuka tafuta dhahabu katika kumbukumbu. Unapokumbuka tafuta dhahabu katika kumbukumbu. Mstari unaotuongoza unatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 9. Jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Ndugu msikilizaji, wazo letu unapokumbuka tafuta dhahabu katika kumbukumbu. Siku ya kushukuru ilikuwa imekaribia. Wanafunzi wa darasa la chekechea waliambiwa kuchora picha ya kitu ambacho katika maisha yao kimewasaidia, na hivyo wamshukuru Mungu kwa kitu hicho. Baadhi ya wanafunzi walichora nyumba, wengine walichora gari, ndege, chakula, kinyago. Mtoto mmoja alichora mkono. Wanafunzi walianza kujiuliza, ni mkono wa nani? Mkono wa Mungu, mkono wa polisi, mkono wa mkulima. Hakuna aliyeweza kujua ni mkono wa nani. Wakati wa mapumziko, mwalimu alimwendea mwanafunzi huyo na kumuuliza, mkono huu ni wa nani? Mwanafunzi alijibu, ni mkono wako mwalimu, wewe unanisaidia kuvuka barabara. Mkono wako ulinisaidia kuandika irabu A, E, I, O, U. Kwa mtoto huyo hayo ni dhahabu. Unapokumbuka tafuta dhahabu katika kumbukumbu. Kuna aliyesema kila mara kumbuka kusahau mambo yaliyokuhuzunisha, lakini usisahau kamwe mambo yaliyokufurahisha. Kila mara kumbuka kusahau marafiki waliokusaliti, lakini usisahau marafiki waliobaki nawe. Kila mara kumbuka kusahau matatizo yaliyopita, lakini usisahau kukumbuka baraka zinazokujia kila siku. Kukumbuka ni kuuisha yaliyopita. Mungu aliyowatendea wana wa Israeli ni dhahabu, walitakiwa kuyahuisha. Bwana Yesu alisema, fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Alitaka tuishe tendo lake la kujitoa sadaka, tuishe ukarimu wa Mungu kwetu. Tukumbuke siku ya kuzaliwa, wanandoa wakumbuke siku ya kufunga ndoa, watawa wakumbuke siku ya kuweka nadhiri, mapadri wakumbuke siku yao ya kuingia kwenye daraja takatifu. Tukumbuke matendo mazuri tuliyotendewa. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji na kujiuliza, mambo gani ni kama dhahabu unapoyakumbuka unafurahi? Mambo gani uyaweke katika kapu la kusahau? Hadithi juu ya mwanafunzi wa chekechea inakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Mwenyezi Mungu utukumbukaye, tusaidie kukumbuka kukumbuka. Tukumbuke neema zako, tukumbuke matendo mema tuliyotendewa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa naye Padri Dr. Faustine Kamugisha aliyekuletea tafakari ya leo. Ukitaka kupata mfululizo wa tafakari hizi, jipatie kitabu Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kutoka maduka ya vitabu ya Ujirani Mwema na duka la vitabu karibu na kanisa kuu la Wakatoliki hapo Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.